And gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. Na tuko hapa ndani ya Thika Thika. Unajua watu wamekuwa wakiniuliza tunakuja Thika Technical lini? Na leo tuko hapa ndani ya Thika unajua hii kitu ni ngumu sana yani. Technical, yeah. So mazee leo tuko na yule preso, yani yule the president of Thika Technical. Najua due to public demand, watu wa Thika Technical wamekuwa wakini request yani ukuje kwa show. So hebu tuambie kwa majina yani, ile majina ile.
Oh, thank you very much.
Aha.
Asante sana ndugu yangu. Kwa majina ni Samson Otieno.
Samson Otieno.
Lakini raia wananijua kama Sambravo. Sam Bravo.
Huku wanakuita Bravo ama Sam peke yake?
Huko wananiita Sam. Ama Yebaba.
Ye baba.
Yebaba ni slogan tulitumia pale tukicampaign.
Mkikamera unajua?
Kama Comrades Power. Sasa sisi tunachapa Yebaba. Na watu wanateremka nayo. So wananitanga Yebaba juu mimi ndio baba yao.
Baba yao.
Yeah.
Unajua kila mwanasiasa lazima kuwe na ile ni logo ama ni slogan.
Ni slogan na logo zote lazima.
Zote tu.
Yeah.
So yako ilikuwa
Yangu ilikuwa Yebaba.
ye baba. So nikishasema Thika Technical, ye baba.
Yes. Ah, hiyo uko ndani kabisa. We ni mmoja wetu mbaya sana. Yeah.
So Mr. President, unajua umekuwa ukiwatch hii show ya Kuomoka Monday.
Ah,
Leo tuko Monday 2 PM. So umekuwa ukiwatch hii show sana, si ndio?
yeah.
So hebu niambie Mr. President, nini ilikuinspire sana ukaamua siku moja ungependa kuwa president, ungependa kuwa president? Unajua si hutumia sana president.
Yeah.
Yeah.
Okay, niliingia hii shule 2017 nikawa nikiwa raia, yani a normal student, a normal comrade. Na many things were happening zenye sikuona they are right. Niliona kuna loophole mahali, nikaona the solution is myself, ni mimi nisimame pale, na nikajitosa nikavie kama minister health, assistant minister health.
Aha. Yourself yani. Aha. Oh, kwanza ulianza minister assistant.
Yeah, assistant.
Au kwenda direct to president.
Ah, sikuenda direct. Hiyo time watu waliniambia, "Hey, tunataka ukwe prezo, ukwe prezo."
Aha.
Nikasema hapana. Acha nianze kama assistant minister, ni learn the system so that time ikiwa right, nitaenda pale na ni implement. So nikavie kama assistant health, na hapa sasa ndio ilinifanya nivie president because niliona mashida, nikaona these problems, the solution is not just a normal minister, ni kichwa, the president.
Aha. Aha. So inaonekana assistant minister hiyo yani ulipita hiyo.
Yes. Ah, hiyo nilipita.
Unajua nilikuwa nataka niulize hiyo swali. Unajua kuna kupita na kuna kuanguka.
Yeah.
So hiyo ulipita hiyo.
Yeah, hiyo nilipita.
Sasa ukapata ile motive ile inaitangwa aje kwa Kiswahili watu wangu wa nyumbani?
Mi si Mswahili lakini kwa Kiingereza tunaita vigor.
Vigor ya kuvie for president.
Yes. Ya kuvie for president. Shule haikuwa na drinking water taps, na mimi kama minister health pale kwa Kiswahili tunaita waziri wa afya, mazingira na malazi.
Wa afya.
Yani everything within the school.
Kiswahili unakitambua Mr. President?
Ah, Kiswahili kidogo kidogo, lakini sipendi kuwa na utepetevu nikiongea Kiswahili. Sasa naongea Kiingereza kidogo.
Hey, naam, unajua watu pale kwa mtandao wamechangamka mbaya sana.
Yeah.
Wananiuliza niulize Mr. President, unafanya kosi ipi?
Naam.
Yaani kwa hii shule unafanya kosi ipi yani?
Oh, hii shule mimi ni mwanafunzi wa kiufundi, a technical student, hiyo ni Kiswahili.
Kiufundi yani.
So mi ni mwanafunzi wa kiufundi wa quantity surveying. Nafanya diploma in quantity surveying. Quantity surveying inaambatana na civil engineering na architecture.
Architecture. Mimi nazisikianga hizi vitu.
So sisi tuna cost.
Unajua hizi vitu kwangu ni kama naweza itumia vocabulary yani kitu kama hiyo.
Sisi tunachora barabara, architects wanachora nyumba, wanatuletea sisi ni wale tunakuambia hii nyumba, hii plan itakugharimu 4 million kujenga.
Aha. 4 million.
Najua mimi nilikuwa nafikiria ni kama unafanya political science, kitu kama hiyo.
Hiyo ndio kazi yetu. Hiyo nimezaliwa nayo, hiyo niko na degree.
Yuko na degree yake hiyo.
Hiyo nimezaliwa nayo.
Unajua tulienda shule fulani, president akatuambia ukishapelekwa shule unatoka na certificate maybe mbili hivi.
Aha. Yeah.
Unatoka na yenye ulikuja nayo na bado unatoka, kama wewe ni mwanaume unaweza toka na bibi yani.
Naam.
So sijui ni ukweli ama vipi yani.
Ni ukweli, na ukiwa kiongozi pia unatoka na ya uongozi, of which ni good. Mi napenda kuongoza youth kwa sababu mi ni mtu wa watu. Napenda kukaa in an environment where everybody ana feel kuwa satisfied. Na that is why napendanga nikiwa in a leadership position, I can be able to control things.
Hapo kwa leadership, unajua umetaja kitu leadership.
Yeah.
Who is your mentor yani, au national au wenye kina, sitaki kuwataja yani.
Naam. Okay, sasa mimi my mentor in politics ni tunatoka kaunti moja,
Oh, kaunti moja.
yani the first black president in America anaitwa Obama.
Obama.
Obama is my political mentor.
Yaani unataka kumaanisha president wewe ukiwa na Obama, Obama ni neighbor wako hapa.
Obama ni neighbor kule nyumbani. Siaya County tunasema tuko na marais watatu.
Ah.
Tuko na Obama wa US, tuko na Raila People's President, alafu niko na mimi hapa rais wa Thika Technical.
Aha. The president.
So Obama is my political mentor. Mi humfuata sana, mi humfollow sana kwenye mitandao, speeches zake, hata nilipovai my slogan everything niliborrow kwake. Na tukirudi hapa Kenya, sina mentor vile, lakini I look after mtu mmoja.
Aha. Huku Kenya huku. Aha, anaitwaje huyo?
Huu ni the senator wa Makueni.
Senator wa Makueni. Unajua Makueni ni kwetu Makueni.
Makueni ni kwenyu. Seneta wenyu basi.
Seneta wetu.
Naam.
So watu wangu wa Makueni, seneta wetu anatambulikana sana yani.
Naam.
Yule anaitwaje huyu? Mutula Junior.
Mutula Junior Kilonzo. Yeah, very smart guy.
Juzi amenipigia simu juzi.
Kumbe wewe ni mkubwa. He's yeah.
Unajua president, nimepitia pale kwa gate pale hadi kufika huko kwa ofisi. So nilikuwa nauliza ma student, unajua president vitu kama hizo. So nikapata ma student wengi wanakupenda yani.
Naam.
Wanakupenda sana. So nini huwa inafanya wakupende yani? Maybe unawapatia pesa ama hebu tuambie kwa nini yani.
Mimi the best gift yenye napea watu wangu wenye nawaongoza ni time, personal time.
Aha.
I'm always available for the people I lead. Na pale basi mimi kuna siku za kazi za kuchapa kazi.
Aha.
Kama leo utapata nimenyonga tai. Kuna siku za burudani utapata nimeingia kwa mavazi za entertainment.
Entertainment. Ngoja kiasi Prezo.
Utani
Unajua umefanya vizuri ukataja entertainment.
Yes.
So mimi sijui unapenda ngoma ipi yani.
Mi ni mtu wa bongo basi, bongo.
Bongo.
Bongo Alikiba pale.
Chapa tu kiasi Prezo, suguze tu kiasi. Bongo tu kiasi yani.
Alikiba pale, salute.
Alikiba yani.
Salute. Mi napenda Alikiba sana bongo. Ngoma zake kama ile Dodo, ngoma yake kama Saluti.
Oh, ile saluti ile nimeisikia hiyo.
Yani saluti. Yani Alikiba anaimba. Bongo music. Unajua we are African na tradition zetu zinasemwa sana kwenye nyimbo za bongo.
Aha. Ubongo sana.
So mi napenda bongo. Mi si mtu wa hip hop, R&B, hapana. Hapa na hata Kenya na natambua sana kina Otile Brown, na kina Masauti.
Na kina Bahati ama
Kina Bahati yako sawa, lakini mimi sipendi sana ngoma zake au sifuatilii sana ngoma zake.
Aha.
Ungesema Willy Paul, unajua Willy Paul talanta ile pia.
Willy Pozee. So nini unaweza fanyia ma student ndio at least wa feel yani walichagua the best president yani.
Yeah.
Nini unaweza fanyia hao ma student?
Ma students nimewafanyia vitu mingi.
Oh, already ushawafanyia already.
Nishawafanyia vitu mingi sana. Na ungekuja hii shule, that was one year ago kabla nikuwe rais.
Aha. Hii time ya corona ma.
Gate kwanza ilikuwa inakaa high school kidogo.
Naona by the way mmechange gate imekuwa fiti sana yani.
Tumechange kila kitu. Shule kulikuwa na matope, saizi unatembea kwa gabros.
Hadi unaingia kwa choo na gabros.
Wa hadi kwa choo.
Wifi unaweza tumia ukiwa pale ndani ya choo. So nimefanyia students vitu mingi na saizi COVID imeaffect lives za students. Kuna wanafunzi ambaye hawawezi kujimudu. And hata saizi unaona hapa kwa deski yangu niko na mabarua za wanafunzi wale wana inquire about help.
Aha. Oh, mabarua.
So nime come up na structure where I feed comrades per semester, nawalisha na shule.
Yaani unawalisha. Na si ni Prezo tulisha ama?
Nasema ni shule inawalisha.
Oh, shule inawalisha.
Mimi nime come up na a way to do that where tuna identify wale needy, tuna make sure wamelipa fee, tuna make sure wamepata chakula na tuna make sure biashara wakiwa na ideas tumewasupport.
Sasa hii kulishwa ndio ningependa hapo tuongee.
Yes.
Yaani kulishwa ni kulishwa ile chakula ama?
Tunawalisha for a period of a whole semester, hata si a whole semester.
Oh, mtu anakula bure.
Tukianza na wewe tuone uko needy, tufanye background check, tuone nyumbani yenyewe haujiwezi, tuta make sure from the period umeingia shule mpaka utoke, wewe chakula itakuwa wasiwasi yako.
Haitakuwa shida.
Lakini na wewe tutakufunza unaweza fanya biashara upate pia kitu, unaweza ingiana na associations wakusaidie. So we bring that platform.
Oh, kuna pia zuzi. Yaani ngozo ni ngumu. Unajua mimi nimetoka UK. UK ngozo ni ngumu yani. Hizo ma union. Wacha nitumie word union.
The unions, yeah.
Ndio at least nisichome Prezo.
Unions, yeah, unions. Hizo ma unions ziko kibao, tunasaidia wanafunzi wetu, wanakuja pale kama uko na shida ya fees lakini we ni msanii, tunakusaidia, tunakulink up na hawa watu. We just come up with ways and we hold talent shows.
Aha.
Na
Nimekuwa na msanii fulani pale kwa gate nikiingia.
naam.
Akaniambia yeye ni msanii wako. So angependa, yani yeye talent wako sawa. So sijui kama bado hao wasanii ukitaka kudrop ngoma, sijui kama huwa mnawasaidia ama vipi.
Naam. Ya ngoma tujaanza, lakini tunapanga. Tunataka tununue vyombo vyetu zetu kama shule tujitegemee.
O zenyu saa mjitegemee.
Hata tukifanya freshers night hatutakuwa tunalipa pesa mingi ma DJ wa nje na tuko na students wenye wako na talanta. Tutakuwa tunawapea hiyo kazi hapa hapa.
Aha.
Naam.
Noma sana, nakwambia hii show iko moto sana. Kumbuka tuko pale ndani ya Fagilia TV. You subscribe, you comment, you like, yani unafanya kila kitu. Na tuko hapa ndani ya Thika Technical #KuomokaMonday. Hey, na hii show nakwambia ni moto sana, inawachiwa sana. By the way, pale Twitter watu wamechangamka mbaya sana yani.
Aha.
By the way, kuna watu wengi wanakuuliza, kuna watu wako na maswali. By the way, kuna mmoja anauliza hapa hii swali, wacha niulize. Juu ni garden. Yani za lady. Anauliza hivi, we Prezo wewe, wacha nikuulize. Sijui uko married, uko single, uko Hey Prezo. Hata hii swali imeulizwa mara 10.
Aha.
10 Prezo, jibu hiyo.
Basi mimi ni baba wa watu wote hapa shule. Vile umesikia naitwa baba.
Prezo naruka hii swali Prezo.
Mi ni baba ya watu wote, lakini wanasema baba lazima awe na mama, si ndio?
Aha.
Kuna mama mahali,
Ungependa kumtaja ama?
kuna mama tutamtaja. Wanasema I have to protect my family. Lakini mimi niko na mama kwa mahali yako sawa. So
Prezo hutaki kumtaja Prezo.
magaldem itabidi tumekuwa tu mabrothers na masis, mabro na masis.
Mabro na masi.
Lakini mama yuko. Mama yuko na najua ako pale anafollow vibaya sana.
Unajua hiyo imenikumbusha ana follow. Hiyo imenikumbusha mambo na nini pale media pale.
Yeah.
Pale Twitter, pale FB, unajua wewe ni mtu wa watu, si ndio?
Naam.
So kuna watu wengi wanakuja pale kwa inbox, mtu anakutext vitu kaa hizo. Sana sana ladies wako pale.
Yeah.
Pale kwa FB, pale kwa Twitter. So sijui huwa una reply ma text zote ama hizo ma inbox zote.
Yeah. Inakuanga hectic kureply ya watu wote.
Uko na manager ama?
Sina manager, lakini mi go through, naona zile zenye ni crucial zinahitaji reply na basi hiyo na wa reply, na zile zenye naona si lazima, basi naziforgo.
Zile si lazima.
Yeah.
So kuna blue tick kama
Blue tick iko ikosi, juu kuna wale watu wako na furaha ile kutaka kuongea na rais, kutaka kujua, so tuna address first things first. Tukiona juu utapata labda 100 messages na kwa hizi 100 kuna wawili wenye wako njaa ama kuna wawili wenye wamegonjeka, wanahitaji kusaidiwa kwenda hospitali, so au nita reply.
Per day.
Hawa wengine labda nikiwa very free, tuta intermingle pale.
Sasa mtu akutext pale akwambia umtumie tuseme so moja na lunch.
Naam.
Hiyo situation unaitakingiaje hiyo?
Unajua I am from the lakeside na lakeside tunaambiwa do not give someone fish, teach them how to fish.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ukinitext pale unataka pesa, nitajua kivipi kwanza umenitext kutaka pesa, kwa sababu umetumia credit, meaning uko na pesa, first of all.
Aha.
But as I told you, we highlight the needy students. Tukiona yenyewe uko very needy pale, umetumia simu ya beshte yako, we will follow up na utasaidika.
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 Najua ma student pale wana watch. Kuna ma student wengi by the way wana watch pale.
Yeah.
So wanasikia maneno.
Ah, yeah.
So Mr. President, sijui uko na wale vice president, uko na finance, uko na CPA.
Yes.
So sijui juu mkuwe united, unajua sasa ni wewe mkubwa wao.
No. No.
So kunaweza kuwa maybe leo kuna ka different.
Yes.
So for example leo saa tuseme kuna different, uko na different na yule VP, yule vice president.
Yeah. Yeah. Yes.
So sijui huo naweza tumia word huo una ndio mkuwe united.
Yes.
Sijui unafanyaje ndio mkuwe united yani.
Oh, sasa mimi nilikwambia I am a born politician. I am a born leader. I am not a politician. I am a born leader.
Born leader.
Yes, born leader. Na kuna mipaka katika uongozi. Kuna issues. Wanasema a good leadership lazima kuwe na differences. Na mimi huwa nafanya kazi in open table. Kama kuna issue tuna address hapo, it is proper tukuwe na differences. You at the end of the day tunataka better solution. So tukiwa na tofauti na my team, mi huenda chini na wasikiza kwanza.
Oh, unateremka chini wewe. Ilikuwa nadhani ile kupiga magoti.
Nasikiza. Ah, hapana, hapana. Nateremka chini nasikia anasema vipi.
Aha.
Mbona ako different? Labda ako na point. Na nikishamuelewa namkosoa. Namkosoa labda kikando, ndio anakuja Unajua uzuri ya uongozi, tuko na constitution yenye iko na rights na duties.
Na akikasirika ukimkosoa.
Yani tuna operate as per that constitution. Kwa hivyo hiyo constitution haitaridhisha kila mtu. Hawezi ridhika, lakini lazima ifuatiliwe.
Aha.
So mimi nita make sure nimekupitisha njia ya katiba, whether utaridhika au utaridhika, lakini watu wangu wanaelewa, wako tu sawa.
Watu wako wako tu sawa.
Nimekuambia mi ni baba na baba akisema kitu kwa nyumba, tunaelewana tu sisi wote.
Mnaelewana tu. Najua ningependa kuuliza swali, siku hizi kuna politician na wako wengi sana. Unajua next year kuna election 2022.
Yes.
So siku hizi wanatumia mayouth, yani ni kama ma student huko. So siku hizi wanalipa, yani wanalipa viongozi ndio wa convince wale ma student.
Yes. Yeah.
So hivi leo acha nikupatie example moja yani. Hivi leo any two politician akuja kuambie nataka hao wanafunzi karibu 100 ama 200 niwapeleke mahali, for example kama Murang'a ama huko akina Mchina huko Kitui. So hivi leo akuja akulipe, yani wewe akulipe, akwambie nipatie hao student, wewe utakubali?
Naam. Sitakubali manake mimi sipendi kutumia wanafunzi au sipendi kuona wanafunzi wangu wakitumika kwa njia za kisiasa.
Aha.
Na mimi mwanasiasa akikuja kwangu aniambia anahitaji wanafunzi 100, mimi kwanza nitamsikiza unawahitaji kwa njia gani.
Unawahitaji where I will assess the situation.
Na akikwambia atawalipa hadi wao.
Kulipa si hoja, maanake unaweza lipa mtu umpeleke Makueni ama Machakos ama hapo mahali unaenda na arudi kama ameumia au arudi ameshikwa. Sasa nitasikiza unawahitaji kwa nini? Is it for a good cause? Is it for a wrong cause? Na sasa akija kwangu mi nitamsikiza, nisikie anataka nini, na mimi nikiona it's good nitaenda kwa wale students wenye anataka, niwaongeleshe, niwaeleze mwanasiasa fulani amekuja anataka hivi na hivi, nyinyi make decision, mnaona ni nzuri ama ni mbaya?
Aha. All student wakuja wa
Wa make decisions by their own. Lakini nikiona kivyangu ni mbaya, nitawa discourage from the word go. Sitakubali.
Hey, Prezo unakataa pesa president. Hey, Prezo itabidi utoe tu koti juu ya hiyo story.
Ah, wacha nitoe koti.
Nakwambia hapa ni kumoto sana, yani moto kama pasi hapa ndani ya Fagilia TV.
Yes.
Kumbuka unatafuta Fagilia TV pia FB, Fagilia TV YouTube channel, una like, unafanya kila kitu na mambo itakuwa poa sana yani. Hey, Mr. President, hebu najua tuko na mayouth wengi wana watch. Najua hii show inawatchiwa ni mayouth wengi wenye bado hawajajoin shule, wenye bado wako shule, wenye washamaliza, wenye bado wako kwa hustle.
Yes.
So sijui ungependa kuwa advice aje yani.
Okay, to the youth, mi husema hivi. Yes, you can. Hiyo dream yako yenye uko nayo. You can be even the president of this country. Unaweza kuwa wale the big businessmen kwa hii country. You only need three things. Ya kwanza ni Mungu. Ya pili ni will, ukuwe willing kujituma towards your dream. Na ya tatu, ukuwe na hiyo dream and you can make it. Hakuna kitu impossible.
You can make it.
You can make it.
You can be the president.
Yes, you can be the president of Thika Technical.
Najua kuna msee anatamani kuwa the president of Thika Tech.
Yeah. Jina kubwa hiyo, jina kubwa hiyo.
Anajiuliza mbona Mr. Sam, mbona kwa nini? Lakini amepata ile advice from mkubwa mwenyewe.
Yeah.
So tukimaliza maliza juu unaona pale gidhaa producer ananiambia time inasonga songa na president kuna mahali anakimbia by the anakimbia kwa ile meeting ya ma president.
Yes. Yeah.
Najua bado kuna ile kubwa kubwa ile. So hebu tuambie your social media platforms ile FB, IG hadi TikTok president.
Okay, mimi sana sana natumia Twitter. Twitter pale Sambravo. Facebook Sambravo. Instagram Sambravo. Zote ukitouch, hata TikTok ukisearch Sambravo ama Samson Bravo utaniona pale.
TikTok. Sasa president nikuulize, tukitafuta any video yako tuiweke hapo, tutakuwa tunafanya makosa?
Ah, hapana.
Hakuna.
Mkipata video yote mweke watu waone.
Ukidance
Ah, I'm a bad dancer. Sidhani kama kuna video yangu yoyote.
hakuna moja ime
Labda ile show ingine tulifanya na MC Mchina, huenda alinipiga pale nikidance, lakini sidhani kama iko.
Hiyo video tukiitafuta kwa mchina atutumie, tutaiweka hapa ndani.
Ah, mweke mweke.
Hakuna shida.
Ah, hakuna shida.
Mr. President, kusalimia watu watatu wawili ndio tukimaliza hii show. Hii show imekuwa kubwa sana, tunashukuru sana for the viewers. Hebu salimia watatu wawili hivi ili tukafunge yani.
Oh, ya kwanza nitamsalimia Big Man. Big Man pale, niko na babangu pale basi, anaitwa British Trained and Tested. Nitamsalimia mrembo, kuna msichana mmoja mrembo basi ametoka ana
Mwingine umesema uko na mama president. Ama oh, huyo.
huyo huyo basi anatoka Mombasa kule pwani.
Atoka Mombasa.
Anaitwa Gomara Chichoni, Gomara Chichoni.
Hiyo jina si ngumu hiyo.
Gomara Chichoni, nimemsalimia pale. Na ya mwisho nitawasalimia kwa ujumla watu wangu wa Thika Technical.
Aha.
Nawapenda wazee.
Unawapenda wote.
Napenda na nimeshukuru sana kwa kunipea hii chance ya kuwaongoza na nitazidi kuwatumikia mpaka mwisho wa term yangu.
Aha.
Asante sana.
Tusalimie watu wa nyumbani pale, watu wa nyumbani. Najua ofisi ya president inakuwa na watu wengi, unaweza nichukulia hao wote hao.
Yaani hao ni watu wa Prezo, si ndio?
Hao wote wananingoja hapa.
Bado tuna student wote. Wanakungoja ndio uhudumie wote.
Naam. Yes.
President, tumeshukuru sana kwa kuja huku yani.
Asante. Na pia mi I'm urging all the students wa Thika Technical wafuate Fagilia TV pale. Na pia nyinyi mtusaidie kukuza talanta.
Lazima tutawapatia platform
Yeah. Asante sana. Asante sana.
Till next time, ladies and gentlemen, nimekuwa host wenu yani MCJoshu, yule msee mkubwa sana yani. Tukimaliza hii show, President, tumeshukuru sana.
Wazee, asante, nimeenjoy.
Yeah. Fiti.